Na mtazamaji wa HOTBIZ TV, leo tuko ndani ya Sam Sport Arena. Hapa tutakwenda kuzungumza lugha ya kimichezo zaidi. Niko na wadau mbalimbali wa michezo, basi utakwenda kuyapata yaliyo mengi bora na mazuri ambayo utakwenda kuyafurahia. Nini kinajiri ndani ya timu zetu za taifa, hususan timu ya taifa Tanzania na timu nyingine mbalimbali za ukanda wa CECAFA, basi yote tutazungumzia hapa leo ndani ya Hotspot. Utakuwa nami mtangazaji wako Joseph Muhikwa kutokea ndani ya HOTBIZ Sport, ambayo leo hii ndani ya HOTBIZ TV tumekuja hapa, lakini pia kuna vitu viwili tukukumbusha ambavyo ni muhimu. Kwanza kabisa ni kusubscribe pamoja na kushare na kucomment. Hivyo vitu ni muhimu kabisa ndani ya HOTBIZ TV kwa ajili ya kupata mwendelezo wa vipindi vilivyo bora zaidi. Basi ni kama nilivyokuambia, niko na wadau mbalimbali, tutakwenda kuzungumza nao na wewe pia utapata vitu bora kwa kuwasikiliza wao. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naita Idi Juma Mbalami, natokea Ponde.
Kutoka Ponde. Leo tuko ndani hapa ya Sam Sport Arena. Unazungumziaje mwenendo wa timu ya taifa ya Tanzania kwa kuwa tayari imeshacheza mechi moja na kesho utakwenda kucheza mchezo mwingine dhidi ya Guinea?
Kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tumeanza vizuri, hatujaanza vizuri kutokana tumeanza na sare. Na ukitizama michuano ya kufuzu kwenda kucheza AFCON, sio Tanzania tu tulioanza na sare, ni timu nyingi kutokana na ugumu wa mashindano ilivyo na timu jinsi zilivyojiandaa. Lakini kwa sababu tulikuwa tuko nyumbani, tulistahili kwamba tupate ushindi kutokana tuko nyumbani. Kwa sababu kwa mpira wa Afrika jinsi ulivyo, timu itakayokuwa nyumbani ndio ina advantage kubwa ya kufanya vizuri na ili mradi ipate kusonga mbele. Hatukuanza vizuri sana, isipokuwa kwa sababu bado tuna nafasi na bado timu tunayo na bado tunashindana, mimi na imani tutafanya vizuri, tujipange vizuri tu.
Kwenye mchezo wa kwanza wa Taifa Stars na Ethiopia tuliona Ethiopia walifanikiwa kuprocess sana mpira ndani ya uwanja, na sisi pia kuna baada ya muda kama tulifloti kutokana na aina mfumo ambao kocha aliingia nao kuchezesha mabeki watatu wa aina moja. Sasa unaonaje tukiingia vile kama kocha game plan ilivyokuwa mchezo wa mwanzo tutafanikiwa ama una ushauri wako ni upi kwenye mechi ya kesho?
Kikubwa kwenye mechi ya kwanza tulivyoingia, sikudhani kama jamaa sijui tuliwatizama labda kabla ya mchezo. Inaonekana kama ni watu ambao tuliingia bila kuanza kuwasoma labda jamaa wanachezaje au tunaingia tuna mikakati gani ili mradi tuweze kupata ushindi. Lakini na imani kutokana mwalimu ameangalia mechi ile na tutakuwa tumemwangalia Guinea ambao tunacheza nao, mwalimu itakuwa amejipanga vizuri ili mradi tuingie na mpango kazi maalum wa kutafuta alama tatu, kwa sababu hapa tulipoteza kwa kupata alama moja, lakini natakiwa tujipange ili mradi mchezo unaokuja mwalimu apange mipango vizuri na aweze kuwasoma vizuri wapinzani wetu, aweke mfumo mzuri ili mradi tukapate alama tatu.
Guinea ni timu ambayo imefanikiwa sana kisoka. Ukiangalia ina utofauti mkubwa na sisi. Kwanza wenzetu wamefanya investment kubwa nje ya ligi yao, tofauti na sisi ambao tunategemea wachezaji wa ndani. Wewe unafikiria kwamba yatawezekana kufanyika hayo ambayo Watanzania wanafikiria yafanyike?
Hilo linawezekana kwa sababu mpira siku hizi duniani ni mchezo wa wazi. Mpira wa zamani wa kusema labda mtu ana wachezaji wengi wa kigeni nje ya Tanzania au labda nje ya nchi yake anapocheza na sisi ni vitu viwili tofauti. Siku hizi mpira hata unaweza ukaupokokote ukawasoma watu na ukajua jinsi gani ya kucheza, kwa sababu tulishacheza na timu nyingi ambazo zina wachezaji wengi wa kigeni wa nje ya mataifa yao, lakini tukashindana nao na tukaonesha kitu. Kwa hiyo ni mpango tu wa wachezaji wetu pamoja na mwalimu kwamba jinsi gani ya kujua wale watu wa aina gani, na tukishajua tu tunacheza na watu wa aina gani, mimi na imani tukiingia na mpango kazi uliokuwa mzuri, basi matokeo yatapatikana.
Kocha aliingia na viungo ambao tuseme wa design moja, Himid Mao Mkami, lakini pia alichezesha na viungo wengine, lakini ukiangalia performance ya Himid Mao Mkami haikuwa vizuri kwa siku ya mchezo wa Ethiopia dhidi ya Tanzania. Unashauri kitu gani ambacho wewe labda ungependa kwenye mechi ijayo uweze kukiona? Maanake baada ya kuingia Mudathir Yahya basi mchezo ulibadilika, lakini kabla mchezo ulikuwa mgumu sana na kusababisha baadhi ya wachezaji kwenda kupata kadi za njano. Lakini nje eneo la kiungo kulikuwa na mtu Adolf Mtasigwa, kuna Mudathir Yahya, lakini pia na viungo wengineo. Unatamani mchezo wa kesho kocha aanze na viungo gani katikati?
Kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mashindano ni mashindano ya kufuzu.
Hayahitaji tena kungojea. Tukisema tusubiri labda tucheze kama tulivyocheza mwanzo, au labda na msingi wangu mkubwa kwamba kama tumewasoma vizuri Guinea, basi mwalimu atakiwa aingie na mpango kazi uliokuwa mzuri. Kama labda alianza na Himid Mao ikaonekana labda timu haishambulii au timu haina muunganiko, inatakiwa mwalimu kama labda muda aliingia kipindi cha pili, basi labda amwanzishe muda na wengine ambao na imani walikuwa hawajaitwa kwenye game, kwenye mchezo ule, ili mradi awapange vizuri tupate matokeo. Asiingie tena na plani kama ile labda kuingiza mafubeki watatu wanaocheza kwenye upande mmoja ambaye sio washambuliaji asilia, tunaweza tukafeli. Lakini kama ataingia na mpango mzuri na kama tukakaa tukawasoma vizuri wapinzani, wachezaji tunao na nafasi tunayo.
Asante sana mtazamaji wa HOTBIZ TV, bado tuko hapa Sam Sport Arena. Tunapata maoni mbalimbali ya wadau, lakini kukumbusha mambo muhimu ndani ya channel hii ni kusubscribe, kucomment pamoja na kushare, lakini usisahau kulike pia. Bado niko na wadau hapa wanakwenda kutueleza, tunazungumza lugha ya kisports zaidi na kutueleza mambo mbalimbali ya kimichezo. Naendelea kupata maoni kwa mdau mwingine ambaye yeye ana utazamaji mchezo wa Tanzania dhidi ya Guinea siku ya kesho. Bro, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Wema, habari ya kwako?
Safi kabisa.
Kwanza umepiga uzi wako Azam, maana yake unaonekana kabisa ni wa Feitoto.
Chama la wana. Chama la wana.
Unauzungumziaje mchezo wa kesho wa Tanzania dhidi ya Guinea?
Mimi nasema hakuna kisichowezekana. Mwanzo tulicheza mpira ambao kwa kifupi tulicheza na saizi zetu kabisa. Na Guinea kidogo wana power. Kwa hiyo natakiwa umakini wa hali ya juu. Tusirudie tena kufanya makosa ambayo tuliyafanya mwanzo. Mwalimu aangalie kikosi ambacho kinaweza kikapambana. Unaona, hii kikosi cha kupanga namba 3 wawili, viungo namba 6 wawili, akibadilisha naamini tuna wachezaji wengi sana tena wa kutosha kabisa. Kama atabadilika tukacheza gemu, mambo yatakuwa vizuri kabisa na tutawafunga.
Wewe unatamani kuona kesho midfield katikati ikacheza nani na nani ili kusudi ku maintain game? Kwanza kabisa kuhakikisha tunalinda tusifungwe, lakini pia tunakwenda kutafuta matokeo, tupate matokeo ili tuweze kupata pointi tatu za kutuweka nafasi nzuri.
Midfielder Feitoto, nani huyu Mudathir Yahya na huyu bwana mdogo Novatus Dismas.
Unatamani kocha ingie na midfield ya namna hiyo?
Yeah.
Unaona kabisa ni watu ambao watakwenda kutuofa kitu kikubwa ndani ya uwanja.
Na sana sana hao watu wa kazi kabisa.
Asante jamaa, anakuambia hao ni watu wa kazi, lakini ukiachilia mbali haya bro, wachezaji walionekana, Watanzania wengi walionekana kutokufurahishwa kwa performance ya wachezaji, kama wanaogopa kuumia. Yaani kiwango wanacheza kwenye vilabu vyao ni tofauti kabisa na timu ya taifa ya Tanzania. Wewe mtazamo wako ukoje na unawaambia nini Watanzania kwa namna ambavyo wamewaona wachezaji performance walioionyesha siku ya mechi ya Ethiopia dhidi ya Tanzania?
Kikubwa nno blaza, unajua tatizo kubwa naye tunaweza tukasema labda management ya timu ya taifa kuanzia benchi la ufundi na watu walioizunguka timu, labda tunawaandaa vipi wachezaji wetu kwenye kupambana na kuja kujua nini tunachokitafuta. Tukiwa tunaingia katika game kama zile ambazo zinahitaji pointi, yani muhimu ni pointi katika ile mechi, sio kitu kingine. Inategemea wachezaji wetu tumewaandaa vipi kuanzia kisaikolojia, umeona, na maelekezo ya uwanjani. Je, labda tumeenda na plani A, je plani A tukifeli tunatakiwa tuingie na plani B ambayo inatupa matunda gani? Lakini tukiwa tunaingia tu labda ili mradi, mimi na imani mechi ile tuliingia kama tunacheza mechi ya kirafiki, si mechi ya kiushindani. Na ndio maana tulifika kipindi kila tunachojaribu kikawa hakifanikiwi, umeshaona. Lakini kama tunawaandaa vizuri wachezaji wetu, umeshaona, tunawapa maneno ambayo kwa sababu kocha Mswahili na wachezaji sisi Waswahili watupu. Kwa hiyo Kiswahili kinafanyaje, kinaeleweka. Tukiwapa maagizo wachezaji kwamba tunataka kitu gani na tukapambane kiasi gani, timu itapambana na utapata matokeo.
Watanzania wengi wanajiuliza kwa nini Tanzania ina wachezaji wengi wenye asili ya Tanzania wako nje ya Tanzania na hawaitwi kwenye timu ya Tanzania, lakini inawatumia zaidi wachezaji wa ndani tofauti na mataifa mengine ambayo wao wanatumia sana wachezaji wa nje kuliko wa ligi zao za ndani, na ndio maana wanafanikiwa. Sisi tunafeli wapi kuwaita wachezaji ambao wana asili ya kwetu lakini hatuwatumii? Mfano mzuri, tuna mtu mmoja anaitwa Irankunda ambaye yeye anacheza Bayern Munich lakini ana uraia wa Australia. Lakini ukiangalia profile yake mzaliwa wa Kigoma, Tanzania. Tunashindwa kitu gani wa Tanzania kuwaita wachezaji namna hii?
Tatizo kubwa sana timu yetu ya taifa, yani mfumo wa kuwatafuta wachezaji na kuja kulisaidia taifa letu na kuwa convince kwamba mtu kweli anaweza akawa sio raia wa Tanzania Au anaweza akawa ni Mtanzania lakini akawa anacheza nje ya Tanzania, lakini kuwa convince, kuwatengeneza ili mradi waje kulisaidia taifa, hilo ndo tatizo. Na hata utafutaji wetu wa timu ya taifa sio wachezaji wa kigeni tu, hata wa ndani bado kunaonekana kama pale ndani ya TFF kuna mipango, kuna watu wanacheza kweli ndani ya wapo hapa hapa ndani ya ligi ya Tanzania wana uwezo, lakini kupata nafasi ya timu ya taifa kuna ugumu sana. Na kuna watu wako nje, wako wengi nao wanatamani kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, lakini kutokana na mipango mibovu ya utafutaji wa wale wachezaji, inaonekana kuna watu kama wanatengeneza mazingira fulani ya maslahi kwa baadhi ya wachezaji wao, afu wale wachezaji ambao wanatamani waje kulisaidia taifa, inakuwa kuna kitu kigumu sana kwenye kuwapata. Wako wengi nje kweli, lakini ule ufuatiliaji na kuwashawishi ili waje kuisaidia Tanzania ndo kuna tatizo hapo.
Ushawishi na ufuatiliaji ndio kikwazo ambacho wachezaji waliokuwa nje ya Tanzania wenye uraia wa Tanzania lakini wamezaliwa hapa, imekuwa ni chanzo cha wao kuto kushiriki timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nataka bro niambie kikosi chako cha kesho, unatabiri kikosi cha aina gani kitakwenda kuiofa timu ya taifa ya Tanzania na Watanzania wengi tutafurahi kwa matokeo hayo?
Kikosi namba 1 abaki Ali Salimu, namba 2 Lusajo Mwaikenda, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 Dickson Job, namba 6 akae mzee mzima Mudathir Yahya, namba 7 acheze Mzize. Alafu namba 8 acheze na Novatus Dismas, namba 9 tuna uhaba namba 9 kidogo, lakini bwana mdogo yule nani Waziri Junior anaanze.
Waziri Junior.
Namba 10 acheze Faisal Salum, namba 11 acheze nani? Hapo napo pana shida. Pana shida, ila pangekuwa na winga kama Idinado ingekuwa poa zaidi. Ila sijajua ukimtoa Idinado pale nani winga mwingine ndo sijajua hapa. Au Kibu Dennis kama kaitwa fresh, yani anazima fresh.
Tuna Cyprian Kachwele yuko benchi, yupo anacheza, lakini pia tuna Pascal Msindo ambaye kocha alimtumia kama wings baada ya kumtumia kama fullback. Kwa hiyo una kati ya hao unaweza kwenda na nani?
Aanze huyo Msindo.
Aanze Msindo. Naomba unipe kikosi chako cha kesho.
Kesho namba 1 abaki Ali Salim, kwa sababu mwalimu sidhani au sina taarifa labda kama kuna wachezaji kawaongeza kwenye kikosi. Kwa hiyo kama tutakwenda na kikosi ambacho tulianza nacho na Ethiopia, basi mwalimu ataanza na Ali Salim, namba 2 atacheza Lusajo Mwaikenda, namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala, double center pale kutakuwa na Bacca pamoja na Dickson Job, namba 6 atacheza Nova. Winga ya kulia namba 7 atampanga Edwin Balua. Atakuwa anakuwa anatokea kushoto lakini ni kama anaingia ndani. Anatokea kulia anaingia ndani kutokana na mguu anaotumia wa kushoto, namba 6, namba 7, namba 8 ataenda na Mudathir Yahya basi. Namba 9 mimi nilikuwa napendekeza aanze tena na Clement Mzize. Namba 10 Faisal Salim Feitoto. Nambari 11 aende na Kachwele.
Cyprian Kachwele, Faisal Salum pamoja na Clement Mzize na Edwin Balua anatengeneza 4 ya juu, lakini chini yake yuko mtu ambaye anaitwa Mudathir Yahya na Novatus Dismas midfield. Hawa ni watu ambao watakayefanya timu kuwa imara zaidi katika eneo la kati kuelekea mbele. Eneo la kati kurudi nyuma, tutakuwa tena na mtu ambaye anaitwa Novatus Dismas pamoja na Mudathir Yahya watakaokuwa wanasaidia. Maana yake tukishambuliwa namba 6 wawili, tukishambulia namba 6 mmoja na namba 8 anakwenda kuongezeka kuwa namba 10. Hapo tunazungumza kwamba ni 4-4-2. Tutashape timu vizuri kuanzia nyuma. Bacca, Jobu, Mohamed Hussein pamoja na Lusajo Mwaikenda. Kutokea hapa Sam Sport Arena sina la ziada. Ulikuwa nami Joseph Muhikwa Junior. Nyuma ya kamera niko na Johari. Lakini tunakukumbusha usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Lakini like yako ni muhimu sana kwetu. Asante.